Mikutano ya maombi kwa wabunge wa mrengo wa Jubilee sasa imekuwa ni kama ibada kila wikendi. Mkutano wa Jumapili iliyopita wa eneo la Suswa, kaunti ya Narok, ulikuwa wa sita katika msururu wa maombi hayo ya kuwaombea naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang.
His Excellency William Ruto.
Wiki jana, jaji wa mahakama ya ICC Chile Eboe-Osuji aliiandikia Kenya akiwataka wanasiasa kusitisha mikutano hiyo ya maombi, akidai kuwa ni mbinu za kuishambulia mahakama hiyo.
Jaji hawezi kutuambia hatuna nguvu ya kuomba. Sisi tunaamini Mungu na sisi tuko na uhuru wa kuomba na tutaendelea na maombi kwa sababu tuwajua maombi faida yake ni nini.
Ni kauli ambayo wabunge wa Jubilee pia wameikariri, huku wakisisitiza kuwa wataendelea na maombi yao.
Kila siku wanatusukumia hii mambo ya ICC, kila siku ICC. Wawachane na sisi, wawache sisi tuweze kuendelea na kujenga na kuunganisha Wakenya wenzetu.
Lakini hata Rais Kenyatta akikariri umuhimu wa maombi hayo na kusisitiza kuwa yataendelea, upande wa upinzani unatilia doa ufadhili wake. Akizungumza wakati akimtembelea mmoja wa Wakenya waliopigania uhuru Gitu wa Kahengeri, kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula alidai kuwa serikali inatumia fedha za umma katika mikutano hiyo.
Now, when the country is going through so much, you can't pay salaries, teachers are on strike, medics are not working, even staffers at parliament are not getting their salaries, projects have stalled. The much talked about annuity programs on roads in the country has been shelved. It is disturbing to us as the alternative government to see that state resources are being expended to mount and organize unhelpful prayers.
Kennedy Mureithi, QTV.